Wanafunzi wa Kizanzibari wanaosoma vyuo vikuu vya mataifa mbalimbali duniani wametakiwa kuunda jumuiya za umoja wao ili kuwasaidia katika fursa tofauti za kimaendeleo. Wito huo umetolewa na Mheshimiwa Waziri wa Uchumi wa Bluu na Uvuvi Zanzibar, Mheshimiwa Shabani Ali Othman katika hafla ya uzinduzi wa taasisi ya jumuiya ya wahitimu wa Kizanzibari waliosoma nchini China, OZACA. Akimwakilisha Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Ikulu, Mheshimiwa Ali Suleiman Mrembo katika ukumbi wa ubalozi mdogo wa China huko Mazizini mkoa wa Mjini Magharibi.
OZACA kama jumuiya nyingine, lengo linakuwa ni lile lile, kukusanya wataalamu hawa ama wahitimu hawa pamoja. Ndani yake kuna mawazo mengi tunayapata kama serikali na yanatusaidia katika kuibua fursa mpya za kimaendeleo na za kiuchumi kwa muktadha wa maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo kupitia OZACA sisi kama serikali tunaenda kufaidika moja kwa moja, kwa sababu tunaamini mashirikiano kati ya Zanzibar, Tanzania na China yataendelea kuimarika na kuhuika siku hadi siku. Lakini fursa za kiuwekezaji ambazo zinapatikana kwa wenzetu ambao wameendelea zaidi kupitia OZACA, sasa tuna uwezo wa kuzifikia, kwa sababu tunaamini maisha ya ndugu zetu hawa ambao wamekaa kwa muda wa miaka miwili mitatu China watakuwa wametengeneza fursa za miingiliano tofauti.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa jumuiya hiyo Mariam Hamdu Khalfan amesema jumuiya hiyo ina malengo ya kuimarisha mahusiano ya kidiplomasia baina ya Zanzibar na China kupitia fursa za kielimu, kiuchumi, kijamii na kiutamaduni na kuunganisha wahitimu wote waliosoma China, kubadilishana uzoefu na kusaidia serikali kwenye maendeleo.
Malengo ya kwanza kukusanya Wazanzibari wote ambao walipata fursa ya kwenda kusoma China, aidha ikiwa ni mafunzo ya muda mfupi na mafunzo ya muda mrefu, kuwa pamoja na kukusanya uzoefu, kufanya kazi na kusaidia serikali yetu kwenye maendeleo. Ya pili ni kuimarisha mahusiano yetu ya kidiplomasia baina ya nchi zetu mbili hizi, na vile vile kutafuta fursa na kuzisambaza kwa wahitaji wa Zanzibari na kuzifanyia kazi kwa maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo leo hii tunashukuru sana kwa kupata usimamizi mzuri na sapoti kubwa kutoka kwa balozi na serikali yetu ya Mapinduzi Zanzibar kupitia mgeni wetu rasmi ambaye tulimtarajia na amemwakilisha Mheshimiwa Shaban Ali Othman kutoka Wizara ya Uchumi wa Bluu na Fisheries. Kwa hiyo leo sisi kama wajumbe na tumefurahi sana na tunashukuru Mwenyezi Mungu ili jambo limekuwa. Kwa hiyo na sisi tunahakikisha kwamba tutafanyia kazi yale yote ambayo tumeyalenga yatimie kwa malengo ya kusaidia taifa letu, vijana wote tuwakomboe kiuchumi, kielimu pamoja na fursa za kiutamaduni.
Naye mmoja wa wahitimu hao Sabrina Omar Abdalla amesema kwamba jumuiya hiyo italeta faida kubwa kwa Wazanzibari, kuwanyanyua na kupata nafasi sawa na Watanzania bara kulinganisha nyuma kabla ya kuundwa jumuiya hiyo.
Hii OZACA itatusaidia kwanza kuwashajihisha Wazanzibari waweze kupata hizi nafasi, kwa sababu nafasi zinakuwa zinakuja, lakini wenzetu wanazichukua nyingi kutokana na kwamba sisi labda tulikuwa tumelala. Kwa hiyo sasa tumeianzisha hii ili kuweza kuwanyanyua na wenzetu, na zile nafasi zinapokuja tuzitumie hasa ipasavyo, ili lengo lifikiwe kama vile ambavyo wanapata wenzetu wa mainland na sisi pia Wazanzibari tuweze kupata. Lakini pia tunataka kuondoa hofu Wazanzibari katika hizi scholarship, kwa sababu inaonekana watu wanakuwa wanajaa hofu, inakuwaje, wanajiuliza, lakini ni vitu ambavyo ni vya kawaida sana. Kwa hiyo ikiwepo organization ina maana tutawatoa wanafunzi hofu, vijana wetu tutaweza kuwapa elimu kwamba kila mmoja anaweza kwenda kusoma nje kuanzia ngazi ya chini mpaka kufikia PhD.
Hizi ni ripoti za ASAM. Jina langu ni Fatma Bernard wa ASAM Online TV.